Musa Maenge. Musa Maenge.
Naam.
Mara ngapi nimeshakuita katika meza hii ili kutaka kujua ukweli wa hii kesi yako, lakini naona unanificha ficha, hutaki kuniambia. Kumbuka mimi ni mpelelezi wa kesi hii. Sasa kama hutaki kuniambia huo ukweli, sasa mimi sijui nitakusaidia vipi wewe. Na ukumbuke wewe ni mahabusu. Mahabusu hana haki yoyote polisi. Haki yake iko mahakamani. Sikulazimishi na wala sitokuhoji tena. Hii ni mara yangu ya mwisho.
Kumbuka siku moja nilikuwa naitiwa mwizi.
Basi.
Sasa ukitema hivi.
Basi natosha.
Sasa mgonjwa bila kula na vidonge ulivyomeza. Hebu jitahidi, muona hapo. Ukimaliza hapa kidogo tu. Yaani kidogo tu unalala.
Basi tayari.
Malizia basi. Sikia. Unajua vidonge wanapokuwa na vikali.
Basi natosha.
Ai, ya mwisho ya mwisho.
Mimi nimekuja hapa muda mwingi kabla hujafika. Tumeongea mengi sana mimi na dada yangu. Hivi kwa nini mwanangu unakuwa na tabia za kiajabu ajabu, eh? Yaani hapa mtaani kote watu wanakuogopa. Unaishi juu ya sheria. Yaani wewe ndio kila kitu unajiona. Kwa sababu gani lakini? Unakuwa na tabia za ajabu kabisa yani. Sasa iko hivi. Kilichonileta hapa na shahidi mimi na dada yangu ni wewe kuoa. Ni wewe kutafuta mchumba kuoa. Kwa sababu ni vijana walika kama kwako, kwa hizo tabia za kwako wewe. Naona solution ni kutafuta mchumba na kumuoa tu. Sisi tutafanya kila kitu. Wewe tafuta mchumba tuletee sisi hapa. Nadhani umenielewa. Si ndio dada?
Ndio.
Kwa hiyo iko ndicho mchoniitia.
Ndio, kwa unakiona kidogo hicho.
Yaani mwanangu wewe umeliona dogo wewe.
Sawa. Lakini mimi muda bado.
Sasa sawa, afu unaondoka jamani, eh? Kitale.
Kitale! Kitale! Mtoto jamani mie mwenzenu.
Kwa hiyo kustaajabu ya Musa utaona Firauni.
Utaona ya Firauni.
Ndio hasa tunayoona watu wazima.
Haya.
Naumwa sana. Naumwa sana.
Kwanza kuongea muda umezidi sana.
Ndio. Ndio. Nakufa
Basi utulie basi dawa sawa. Jitahidi basi jitahidi. Umemeza. Pole.
Nasikia baridi.
Baridi.
Pole. Watu lazima tuwe na msimamo, unajua.
Kweli kweli kabisa.
Au sio? Sasa sikia.
Oe.
Goma msisto.
Bi mkubwa.
Bimdashi.
Wanao hapa. Sha.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Sha.
Marahaba, hizo shikamoo za mara mbili mbili kulikoni tena?
Changanyikiwa.
Changanyikiwa na ushautwika saa hizi asubuhi. Nyinyi hamna kazi za kufanya, nyinyi mnafanya kazi saa ngapi kwanza?
Wewe unakufanya kazi hadi mchana. Kwa hata usiku unafanya tu kazi.
Usiku. Nyinyi mmekuwa vibaka?
Usiku nao muda kama muda mwingine. Wafanya tu kazi au sio?
Unajua nini Bimdashi? Sisi kawaida yetu mchana tunakula vitu vyetu, tunasizi maskani ndo maisha yetu, ila usiku mpela mpela. Au ndo maisha yetu sisi, si unajua?
Pointi.
Poa basi, poa, tuache yote Bimdashi, au sio? Bimdashi, sisi tumekuja, unajua kama wanao, na wewe mwenyewe unaweza ukashangaa ukatuona hapa mmoja wetu hayupo. Kwa kawaida yako si unatuona hawa?
Wanaitwa watatu.
Ndiyo, pacha wenu leo simuoni. Mmemwacha.
Hapo ninapopataka. Pacha bwana na matatizo yake. Unajua sisi kama vijana huwaga kama kuna kitu kinaenda tofauti, lazima sisi tuwe wakali kufanyaje? Kulisimamia. Si ndio mwanangu?
Ndiyo sawa.
Sasa mwenetu kuna binti kamuokota huko, ile binti ilikuwa anaumwa. Sio kamuokota, kamchukua kamtia nyumbani kwake, kumweka nyumbani kwake ndio dokta. Kila kitu yeye.
Sasa mimi namuuliza huyu daktari wakufa leo kesho.
Sasa anamuokotaje mtu? Mtu naye anaokotwa. Mnanichanganya. Kamuokotea wapi kwanza?
Tunajua ajua mwenyewe alipookota.
Yaani yule binti inavyosemekana katika pita pita yake salimkuta chini nini? Anaumwa, au sio? Kuumwa kujifanya eti ana huruma sana, anajifanyia ndo msela sana, hata sielewi. Kamchukua ndo kamweka ndani, anampa huduma zote. Hospitali yeye, kula kwake, kila kitu kwake. Sasa yule binti anaweza akapata matatizo kwa sababu hamjulikani na mtu yoyote. Si wenyewe tumjui, au sio? Familia yake hatuijui. Sasa je, kesho na kesho kutwa akimfia mle ndani kuna nini hapo?
Ameenda kwa mjumbe au serikali za mitaa au polisi?
Aende wapi? Kwa mjumbe akafanya nini?
Sasa nyinyi pia mmeshindwa kumshauri mwenzenu jamani.
Kwa nini sisi tumekuja? Yaani tumekuja kwa sababu tushaongea sana, tushasema sana, mtu elewi. Sasa kama elewi, shangazi, tufanyaje mama? Inabidi tuje kwako tukupe taarifa.
Yaani sisi tumeshindwa, tumeongea sana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini sasa tumeshindwa.
Nimejua na nimewasikia pia, nimeshawaelewa. Nitajua cha kufanya mimi hapa.
Wewe mwanangu, kama kawaida niseme sana najua.
Umesikia? Sisi wana tumekwambia, lakini
Ala hala kidole na jicho, ala hala hiyo vipi?
wewe Yesu unajua hivyo, usije ukatutaja. Alala
Simwambii, yule ni mwanangu mwenyewe, mtoto wa kakaangu. Atanijia na mapanga hapa. Mimi najua tu cha kufanya.
kama unamjua nashukuru.
Basi
Hata sitamwambia mimi wanangu.
au sio?
Simwambii.
Basi for love shangazi.
Haya wanangu.
Siri au sio shangazi?
Aya, sawa.
Haya.
Kwa barida.
Shushaje?
Simwambii wanangu, mimi mwenyewe namuogopa yule mwanangu mwenyewe wa kakangu, lakini
Basi poa shangazi eh.
Haya.
Macho yangu au sielewi ujue umeenda chooni mwenyewe.
Eh.
Unajua naangalia ndani sio ni mtu, nikasema haba mgonjwa wangu kidogo ugonjwa umeenda kichwani, nikakimbia. Hey, kumbe umejikokota unaenda chooni, maskini
Mm. Namshukuru Mungu leo nimeamka na kasi ya ajabu Kweli?
kweli unajisikia vizuri.
Naendelea poa.
Sasa mimi nimeenda kuchukulia matunda haya, nikasema nichukulie mgonjwa wangu aje kidogo ale apate vinguvu nguvu. Kumbe mwenzangu una nguvu tayari, unajikongoja unaenda chooni mwenyewe.
Asante.
Alisema namshukuru Mungu, yaani kama unaendelea vizuri mimi namshukuru, maana nilivyotegemea nitakavyokukuta na ulivyo sasa hivi unaendelea vizuri.
Yeah.
Sasa hivi unavyoonekana hata unatamani tamani kuwakula nini kidogo hivi.
Kwa kweli leo nimeamka nahisi njaa.
Kweli
Yeah.
unatamani kula nini?
Ugali au kitu chochote kile kizuri.
We basi mimi naomba nikufanyie surprise.
Wow, jamani.
Fanyie surprise, nitakuchukulia mapochopocho, makachumbari, kumwagilie mpaka kusaza.
Jamani.
Nataka ule mwenyewe ujisikie vizuri
Nitafurahi sana.
tena. Oya.
Kibena, wewe mzaliwa wa wapi? Kabila gani Kibena?
Ni mzaliwa Morogoro. Kabila langu Mluguru.
Wewe Mluguru?
Ndio.
Oh. Kwa nini sasa nimekukuta kwenye mazingira haya? Ha? Umelala, hujielewi, hujitambui. Una matatizo gani? Hebu nieleze.
Sawa.
Kibena, usiogope, nielezee ukweli, kitu gani kimekusibu, kitu gani kimekukuta, ili mimi nijue. Ndio dhumuni la kukuita hapa.
Maisha yangu yameanza kubadilika baada ya wazazi wangu kufariki.
Usilie sasa, nielezee kila kitu, usilie.
Waliniachia mali, ila ndugu zangu wakazitolea macho zile mali, nikawa sina msaada wowote. Basi nikaanza kujitafuta mpaka nikafika huku Dar es Salaam. Baada ya kufika huku Dar es Salaam, nikawa nahangaika kwa ajili ya kutafuta kazi. Nikafanikiwa kupata kazi za ndani. Nilipokuwa naitumikia ile familia, tukawa tunaishi tu vizuri, ila baba mwenye nyumba alikuwa ananitaka.
Anakutaka.
Ndio.
Pole sana. Alafu ukakubali.
Hapana. Wakati baba mwenye nyumba ananitaka na yule mama mwenye nyumba alikuwa anafanya uchunguzi kuhusiana mimi na mume wake tunaendeleaje. Baadaye akamwita mume wake akaanza kumuuliza kati yangu mimi na mume wake kuna nini kinaendelea. Mume wake akaja kumwambia kuwa mimi nilikuwa namtongoza.
Pole sana.
Basi mama mwenye nyumba akaniita usiku wa manane akanifukuza. Na nilikuwa naumwa. Baada ya kunifukuza pale, nikaanza kuzunguka siku mbili tatu, lakini kila siku zinavyozidi kwenda nikawa nazidiwa, ndio mpaka siku ile ukanikuta pale.
Kibena, pole sana. Kibena, unachonielezea ni cha kweli.
Ndio kweli.
Nakwambia hivyo kwa sababu nina maana. Tokea mimi nimeamua kukusaidia wewe, niko na wewe hapa. Hakuna mtu yoyote anayejua mimi na wewe tupoje.
kutokea tatizo afu mimi sifahamu ukweli wa matatizo yako, kwa nini nimekukuta pale. Lakini kama ukinieleza ukweli, basi hata mimi nitajua jinsi gani ya kujielezea hapo mbele. Unapafahamu ulipokuwa unafanya kazi?
Hapana, sipakumbuki.
Okay. Basi sawa. Pole sana kwa matatizo ulionayo. Sasa hivi maendeleo yako sio mabaya sana, unaendelea vizuri. Sasa wewe mwenyewe utaangalia, ukijiona uko vizuri kiafya, ruksa, nitakuruhusu uende. Ukiona kama unapenda kuendelea kukaa hapa, pia mimi nakuruhusu ruksa. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yako Kibena. Sawa?
Sawa.
Nafikiri umenielewa vizuri.
Ndiyo, nimekuelewa.
Mimi natoka basi.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize kama hutojali.
Sawa. Uliza.
Eti unajishughulisha na nini hapa mjini?
Kazi yangu inayotupatia kula kila siku.
Ndiyo.
Mimi ni mwizi tu, kibaka mzoefu ambaye najishughulisha kiuaminifu, sina ugomvi na mtu. Na nafanya kazi yangu kutokana na hali ya mazingira ninayokuta. Kwa hiyo mimi ni mwizi wa mitaani, lakini mwizi mtakatifu. Usijali na kazi yangu, sawa? Basi wewe fanya hivyo nilivyokuagiza. Baadaye basi mimi natoka, sawa?
Kaka, samahani, na maongezi na wewe kidogo.
Aha.
Nimekuita hapa, moyo wangu una kitu.
Moyo wako unakusukuma, kuna kitu unataka kuniambia. Haya, mimi nakusikiliza, unasemaje?
Umekuwa mtu wa karibu sana kwangu na umefanya vitu vingi sana ambavyo mtu mwingine tofauti na wewe hawezi kuvifanya. Sio ndugu yangu, sio jamaa yangu, lakini umekuwa mtu wa karibu sana kwangu. Naomba nikwambie kuwa
Ongea, kuwa free, nimekwambia. Ukiona kuna jambo labda nakosea, usisite kuniambia. Kama kuna kitu unataka kunishauri nakosea, pia usisite kuniambia. Jihisi kama uko nyumbani. Unasikia? Mimi ni kaka yako.
Sijawahi kupenda, ila maumivu ya mapenzi nayajua kwa kuyaona. Shaona mtu anakufa, anakunywa sumu kwa ajili ya mapenzi. Mtu anagombana na wazazi wake kisa mapenzi. Siko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi, na wala siko tayari mtu aje kufa kwa ajili yangu kwa ajili ya mapenzi. Mara nyingi mtu anayemshawishi mwenzake aingie katika mapenzi, huyo ndo anayekuja kuwa mbaya, anayekuja kubadilika kuwa adui, anatengeneza sumu. Kwa nini nije kuumia kisa mapenzi wakati naona ili nijifunze? Unanipenda mimi
Nakupenda Kitale.
kutoka moyoni? Promise. Unaniahidi nini?
Ninachokuahidi kushirikiana na wewe kwa kila jambo, na pia tuunde familia baina yangu mimi na wewe. Nakupenda Kitale.
Nimewaita hapa, kuna jambo moja nataka niwaambie. Nafikiri hakuna asiyefahamu historia ya huyu binti. Kila mtu anajua, na tulishakaa tukazungumza, tukaongea mengi, tukashauriana kuhusiana na huyu binti. Huyu binti anaitwa Kibena. Kibena ni marafiki zangu. Huyu anaitwa Kibuyu Sales. Huyu bwana anaitwa Kobelo Chapondo.
Karibuni.
Ndugu zangu, nyinyi ni rafiki zangu, mpaka nimeamua kuwaita hapa kuwaelezea hiki, kwa maana nikiamini kwamba nyinyi ndio kila kitu kwangu. Nilimwokota Kibena hapo awali, tukaja naye nyumbani, tukamhudumia, amepona, amerudi katika hali yake ya kawaida. Kibena tena sio yule wa kusema kaja atahudumiwa, atapona, ataondoka. Kibena atakuwepo na ataendelea kuwepo. Kibena ni shemeji yenu, na Mungu akipenda anatarajia kuja kuwa mke wangu wa ndoa kabisa, tuzae watoto, tupate familia. Nafikiri mmenielewa ndugu zangu.
Unajua nini mwanangu? Hakuna kitu kizuri kama maamuzi changu, sio? Umempenda mtoto fresh na kama umemkubali basi sisi hatuna mapingamizi kama wanao, au sio? Tunakubalikia, tunalizika tu mwenetu, cha msingi tupambane mtoto wale basi, au sio? Hicho ndo cha msingi.
Hata Mungu mwenyewe vitabu vya Mungu vinasema muoane
Sure.
na mzaliane mkaijaze.
Sure. Sure, sure.
Sasa wewe ukienda tofauti na Mungu utayumba.
Umeona?
Uwezi, yani ukiona mtu anaenda tofauti na Mungu anachokiagiza, ujue huyo kidogo akili zake haziko understand. Mungu anakwambia usinywe pombe, unakunywa pombe. Ina maana unataka nini kwa Mungu? Usilewe afu unalewa.
Anakuiba mwanangu.
Wapi na wapi, wapi na wapi? Hata bange nini tatizo, lakini yote twende kwenye pointi.
Pointi
Wewe lazima tule hapa.
Watu sosomo sosomo sosomola.
Tia baraka ndo zetu majita.
Ona shepu hiyo. Umeona watoto wa Kiruguru kina Kibena Waluguru Morogoro. Mwana unamwona yani unambonyeza moyo kidogo kama defense ya film point. Usiku nala samiano na ukoloma. Muno ali kunza utachone hicho kumbe mwana kadubika na matombo.
We nawe.
Kwani mimi nakuibia? Chukua kiustaarabu. Ukitaka ustaarabu upotee, tuna uwezo wa kupoteza ustaarabu. Umeenda mwenyewe kuchota maji.
Eh.
Pole sana.
Asante.
Amekuelekeza nani?
Nyumba ile nimeenda mule nimemuulizia mama akanipa mtoto nikaenda naye.
Aisee. Mi kweli nimechelewa kupenda. Kumbe ukipenda ukipendwa, mwanamke vitu vyote anakuwa anavifanya, enda anachota maji nini. Sasa mimi sipendi wewe uchote maji ujihangaishe. Mimi nataka wewe unatulia ndani, kazi yako kula na kulala. Vitu vingine vyote niachie, nitafanya. Sawa?
Basi ya mwisho.
Sawa. Sasa kuna dili nimepiga leo, nimepata kijisenti kidogo. Wanataka baadaye nini tutoke.
Twende.
Twende tuseme, wewe unapendelea nini labda? Kwenda disco, kupali au kwenda beach au kitu gani wewe unapendelea?
Mimi kwenye familia yetu tangia nilelewe sijawahi kutoka. Kwa hiyo hata sielewi kumbe za starehe zikoje.
Aha. Basi sawa. Mimi nitakufanyia tu surprise. Wewe jiandae, oga, jiwekeke vizuri afu baadaye tutoke. Sawa? Sawa.
Sawa.
Sasa wewe hapa jipalipali, jipange nini? Mimi nikija tu natoka. Sawa?
Sawa.
Kibena wangu huyo. Kibena.
Baby.
Tena. Basi ujipange pange, ujipali.
Mimi nafikiri nyinyi ndoto zenu katika maisha yangu, na mimi siku nije kuwa na familia yangu, nije kuwa na mke na watoto, kiujumla nije kuwa na maisha yangu. Nimewaelewa sana kilio chenu, nimewaelewa nia yenu, nimeelewa dhumuni lenu kwangu. Mnanipenda sana. Nimekaa nimefikiri, nimewaza kama mtoto wa kiume. Nimeona sasa umefika muda na mimi nahitaji kuwa na familia yangu. Kiufupi tu, niko tayari kuoa.
Cheko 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 cheko. Kabisa unachokiongea.
Wallahi, haki ya Mungu, nimewaza, nimekaa, nimefikiria, nimeona kwamba na mimi nahitaji kuwa na familia.
Dada, hiyo siku, yani wewe tulia, niachie mimi. Nitaleta mziki mwenyewe kwa pesa yangu. Yani hiyo siku sijui hata itakuwaje.
Wewe hata usiseme. Yaani mimi huu mtaa huu walivyomsema mwanangu wamemnanga. Yaani mpaka nilikuwa natafuta pa kuficha uso wangu. Sijui kwamba hata nitaichezaje, maana nitacheza dada, nitacheza yani mpaka watatayari.
Yaani mimi ndo hata sisemi dada, nina furaha ya hatari. Haya, unataka kumuoa nani?
Ni yule binti ambaye nimemuokota niko naye pale nyumbani.
Ambaye mokota anaishi naye? Nani?
Kibena.
Mama yangu kama nimeukanyaga moto.
Kibena, maana umenichanganya kabisa.
Hivyo mtoto una akili wewe?
Na mudi yote imekwisha.
Wewe una akili kweli mtoto? Eh?
Hivi mwanangu unajielewa kweli wewe? Kibena huyu ambao wenzao walikuja hapa wakasema umeokota mwanamke wewe ukamweka huko ndani. Mwanamke ule umjui kwa babake, umjui kwa mamake, wala kutangaza kwa mtu yoyote.
Kibena hafai kuwa mume wake mimi. Au mimi Kibena hafai kuwa mke wangu?
Sasa ukimuoa Kibena wako sisi pamoja na wewe. Kabisa tunakwambia.
Hivyo hivyo.
Umenielewa eh?
Mimi labda nizungumzia kwamba Kibena eti ni mwanamke ambaye mimi simfahamu. Sikubishi na kubali kweli Kibena simfahamu. Lakini ninachokisema, nitafuatilia familia kina Kibena nitaijua. Nitafuatilia mazingira aliyokuwa anaishi Kibena nitayajua. Nitafuatilia kila kitu kinachomhusu Kibena nitakijua. Nampenda Kibena. Nimekamilisha ndoto zenu na ndoto zangu. Imefikia muda nahitaji kuwa na familia yangu. Kibena ndo mke wangu. Ninachokifahamu utaratibu ni kwamba lazima familia ya upande wangu watoke waende wakina Kibena. Nimekuja tu kuwapa taarifa. Tamfuatilia Kibena, mtambue familia yao, wazazi wake, afu nyie mtaenda kutoa posa. Nafikiri mmenielewa. Hilo halina mjadala.
Ah, sawa tumekuelewa baba.
Kazingua kitani. Hebu niambie ukweli, nani kazingua? Kama kuna mtu kazingua niambie. Sawa? Kitaa chote hichi wananijua mimi nani. Unanielewa? Haya. Nani kazingua?
Hamna alonizingua.
We, sipendi kukuona uko hivyo hata siku moja. Kibena, wewe ni furaha yangu. Sasa nikikuona uko tofauti mimi najua, afu nakujua. Niambie nani kazingua? Usiogope. Hata kama mtu mjui jina, nielekeze tu alivyo. Afu mimi nitajua nini namfanya. Hauko hivi. Nakujua vizuri sana. Kibena, una tatizo. Hutaki kuniambia. Hebu niambie. Huyu mtu atakuwa amekuuzi. Hutaki kuniambia. Haya. Nani kakuuzi?
Sijazingiliwa na mtu yoyote. Ila nilitaka nijue kama kwa unanipenda.
Bora tuishi peke yetu tukiwa na furaha kuliko nikiishi na wewe huna furaha, afu kuna mtu kakuuzi hutaki kuniambia. Ungeendelea kukaa kidogo tu unisome mimi nani. Toa panga ndani na kata vichwa nyumba moja moja. Fahamu. Kwa hiyo umejua kitu gani kutoka kwangu?
Nimegundua kweli unanipenda.
Kweli? You sure?
Yes.
Na unanipenda mimi pia.
Penda mume wangu.
Wow. Nakuja kuwa mtu mimi. Naweza kuwachinja majirani wote tuishi peke yetu kwa ajili ya Kibena.
Karibuni.
Asante. Mimi naitwa Doris.
Mimi naitwa Naomi.
Sijui mwenzetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibena.
Ah.
Jina zuri.
Una jina zuri shoga yangu.
Oh.
Asante. Sasa shoga yangu, sisi tunakupenda vile wewe ulivyo. Yaani tunakupenda sana. Tukasema tuje tuombe urafiki, ushoga tena. Si unajua mambo yetu. Au uongo shoga yangu?
Kweli, yaani sisi tuko kwenye vikundi mbalimbali, kwenye vikoba, kwenye mashughuli yakitokea, na hivi vijola kama hivi we navyo.
Au hujapenda shoga yangu kwa na sisi?
Sawa, kuhusu hilo swala haina shida. Lakini naomba niulize. Hivi nyinyi mmenifahamu vipi mimi?
Shoga yangu na wewe nawe tunaonana mabombani, tunakuona mwenyewe ukienda bombani huko sehemu nyingine nyingine, sehemu nyingi huko tunaonana.
Dukani.
Sema ndio hivyo tu, yani tu kuja kutokea. Leo ndio tumeamua tuje rasmi sasa. Uongo shoga yangu? Kweli. Sasa sijui mwenzetu bali
Mimi nimekubali, haina shida kuhusu hilo swala.
tena. Hivi unajua wewe ni mzuri?
Kina nani hao?
Marafiki zangu.
Mimi naitwa Doris.
Mimi naitwa Naomi.
Mnakaa wapi?
Tunakaa hapo mtaa nyuma, hata sio mbali na hapa.
Kweli hapo tu kwa babu nani yule pale kwa mbele kidogo, sio mbali.
Kujua tunaonanaga mitaani huko. Tunajuana, sema ndio hivyo. Tunajua mtaani watu wengi hatuwezi Kweli.
Pilika pilika nyingi.
Mimi siwafahamu. Na mimi mzaliwa hapa mwenyeji. Siwafahamu.
Sasa tunakujua.
Eti
Eh.